To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadi. Tumefika katika kijiji cha Widhu katika eneo la Tana River, na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na mzee wetu Sheikh Saleh kutoka UK, na alhamdulillah tuwaona kwa mradi umekamilika na maji ni matamu. Na pia kuna ndugu yetu ambaye alitaka quotation ya misahafu na juzuu kwa madrasa yoyote ambayo yahitajia. Tuseme ya kwamba madrasa ni nyingi, na mojawapo kuna madrasa hapa hapa mbele ya huu msikiti. Huu mnaona ni msikiti, msije mkaona ni banda, ni msikiti. Madrasa ambayo pia yahitajia misahafu na juzuu kama watakavyokueleza wenyewe.
Mimi ni Mwalimu Muhammad, watu wa Widhu. Nihitaji asante sana nipate ile mfereji ya maji, msikiti na madarasa. Ile kijiji kubwa sana, maji moja haitoshi kabisa. Nataka usaidie ile maji nne, kisima ya mbili ama nne, na kama nataka iko, nataka hiyo. Sasa iko madarasa ya msikiti ya mashafu. Sisi yahitaji sana ile maji na madarasa. Sasa nini nashita ile maji? Alhamdulillah, madarasa hii napata, kama napata ile madarasa nimeshukuru Mungu, napata ile maji. Sisi nataka alhamdulillah, na nataka ile kisima tatu ya ingine. Ile kijiji kubwa sana, hata ile haitoshi, ile moja sasa ni kuchimba. Sasa ile sehemu yetu hawezi ile bita ile mtoni, hawezi ile mahali ingine iko maji, maji iko shida sana, maji yako iko shida kabisa. Hiyo msikiti naonana iko ya ndugu yako inapiga ile simu, msikiti iko na msikiti na mtaka ni madarasa. Wassalamu alaikum.
Naam, ndugu zangu watazamaji, nafikiri mumemsikia mzee wetu alivyozungumza, ni kuwa ni kweli alhamdulillah wamepata kisima cha maji hiki, wao wanashukuru juu ya hilo, lakini kwa vile kwa eneo kama hili ni eneo ambalo kwamba limekusanya vijiji vingi ambavyo pia hivyo vijiji vahitajia maji. Kwa hivyo bado watu wanahitajia maji katika maeneo kama haya. Kila tukija kutatua tatizo la maji tuwaona kuwa tatizo kama hili ni kubwa sana. Kwa hivyo bado tuwaomba ndugu zangu watazamaji, mjitokeze ili muweze kuwachimbia visima na watu wengine katika vijiji vingine. Na ni kama ulivyosikia, bado wanahitajia pia msikiti wa maana, msikiti wa kupendeza kuliko huu. Madrasa pia wanahitajia jenge madrasa, na pia wanahitajia misahafu na juzuu kwa watoto wao na kwa watu wazima wanaoingia katika msikiti huwa wanahitajia pia kusoma kupitia misahafu kama hiyo. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.